Rais William Ruto wa taifa la Kenya amesema kwamba hatokubali kutoijali nchi mara baada ya maandamano na ghasia kukumba mji mkuu wa Nairobi na mji wa magharibi wa Kisumu. Maandamano hayo yaliandaliwa na mwanasiasa wa upinzani Raila Odinga ambaye analaumu sera za serikali kwa kuzidisha kupanda kwa gharama ya maisha. Pia amedai bila ushahidi kwamba alishinda uchaguzi wa urais katika kipindi cha mwaka jana. "Nitahakikisha kama rais kwamba nchi inaongozwa na sheria na hakuna chochote zaidi ya sheria na katiba kitakachokuwa sehemu ya kile tunachokifanya," amesema Ruto. Rais Ruto amemshutumu Odinga kwa kujaribu kuanzisha mgogoro wa mara kwa mara, na hii ikiwa ni mara ya pili, akisema alifanya hivyo mara baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 na kumlazimisha rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta kufikia makubaliano ambayo yalimpa mapendeleo ya serikali. Siku ya jana ghasia zimeibuka katika mji wa Nairobi, polisi wakiwatawanya waandamanaji kwa mabomu ya machozi na vifaa vingine ili kuzima maandamano. Video mbalimbali zinasambaa katika mitandao ya kijamii pia zikiwaonyesha waandamanaji wakiwa na wao pia wamebeba silaha tofauti ikiwemo mawe, wakiendelea kusozana na askari. Wanacholalamikia ni kupanda kwa gharama za maisha.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.